Nampenda kwa ishara.
Niliambia sasa mtoto apite na hapa manjeza veranda yangu chafu. Mungu mbona mwanamke unatafuta sana au?
Na ujauzito wako.
Nitakubomoa hizi nywele zako.
Wahitaji pesa ama unataka nyumba?
Mimi nachota kama pesa yangu.
Poka wakon kila mtu.
Mchezo uliofanya, tafadhali usifanye tena kwa nyumba yangu.
Something is better than something whatever the tamata it is.
Angalia majirani, kila mtu yakuangalia wewe hapa.
Sio ataangalia mchana usiku atalala.
Wewe mzee, yule mtoto ankuzidi. Wewe umewekwa ujue mzee wewe.
Niachilie kunguru wewe. Na hapo usiwahi rudi tena.
Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga.
Niko poa tu. Ya, nakumisi sana mume wangu. Nilikuwa nimeboeka. Nikafikiria nikuongeleshe angalau nisikie sauti yako. Ya, najua hilo. Sawa, usijali. Mimi mwenyewe nakupenda sana pia. Mm.
Ah, Anita baby, Anita wangu. Da. Unajua nyimbo ya Matonya hiyo eh?
Najua, lakini mzee wako ni mzuri sana.
Nakuuliza mbona umboeka ukaa peke yako hapo kama ambao wawaza waza nini?
Nilikuwa ninaboeka boeka huko ndani, kwa nje nikaapa shiti niongea na mume wangu kidogo.
Oh, mume wako yuko safari bado?
Bado yuko safari.
Hebu nikuulize, mume wako akisafiri wakaa muda gani huko?
Yeye akisafiri ni kama miezi miwili, miezi mitatu.
Miezi mitatu yote ya kuacha peke yako hapa na baridi baridi na mvua mvua hii jamani.
Nimekuita kwa vitu vya kutujenga mimi na wewe na hata wengine kwenye familia zetu.
Sasa ndio hivyo, ufanye mazuri basi leo.
Shemegi, ukiona mimi nimekuita hapa ujue basi si mchezo. Unajua mimi nimekaa nikafikiria, nikasema basi acha nimkae nimuite shemegi yangu tuje tukae pamoja hapa tufikirie ni jinsi gani ambavyo tutapiga michongo yetu. Kwanza shemegi, labda nikuulize kitu. Maisha kivyako wewe unayaonaje onaje?
Maisha kusema kweli magumu sana. Maana ukiniona mimi napiga hizi misheni zangu hizi, unajua maisha magumu sana.
Sasa shemegi yangu mimi nimekaa nikafikiria, nikasema dili zako unazofanya wewe sio mbaya. Nadhani unafahamu hata pia mimi ni mjanja kivyangu.
Mimi mbona nishazoea mzee wangu.
Mazoea na tabu. Sawa. Mimi nataka kuadharisha kitu kimoja. Umeona huyu jamaa huyu Doza huyu? Chungana naye sana huyu. Apenda penda videmu, mara yaleta huyu, mara yatoka huyu, mara aleta huyu, mara watoto wa shule. Nasikia hata shati ya mimba watoto wa skuli. Kwa hivyo nakutahadharisha usije kusema oh, mzee kijana Shebe hakunambia mambo kama hayo. Sawa?
Kwa hilo wewe usijali.
Na akikusumbua niambie mimi. Sawa? Yakusumbua sumbua.
Sawa. Wewe hata usijali kwanza, kwa hiyo tabia yake yeye ni yake. Na mimi namheshimu sana mume wangu, na mimi mwenyewe namheshimu.
Hajakusumbua sumbua.
Haezi.
Manake apenda videmu kweli kweli. Ah, na yule kijana Poka.
Poka.
Hapo kwa Poka sasa ndugu yangu. Huyu Poka siku na ile issue yangu ile aliyodhulumu nyumba, nilikuwa natafuta nyumba. Sasa ile issue mimi ilibidi nikampeleka kwa mzee wa mtaa. Na tukaandikishiana ikifika mwezi ujao tarehe 15 wamenipa pesa zangu.
Sawa, ufanya vizuri, manake upoka huu naye pia ujitahadhari naye sana, manake yeye pia ni msumbufu, danganya wasichana akiwa kon pesa. Ufanya vizuri, sitaki kumuona kabisa mimi, hatuelewani mimi na yeye.
Huyu kijana huyu alikuletea matatizo, lakini mimi huyo nitamfundisha.
Ah, sawa, hakuna shida. Kwa hivyo wewe kuanzia uhamia hapa kwenye nyumba waishi vizuri, upate shida yoyote, hakuna mtu anakusumbua eh?
Mimi hapa naishi vizuri, lakini huyu mke wako,
Huyu mke wangu.
basi ni mkorofi kweli.
Ah, mimi najua ni msumbufu, lakini angalia ni utoto tu alionao. Angalia atakaomchukulia hivyo hivyo.
Sawa, mimi wala sina shida naye.
Sawa. Sasa mambo yatanyoka baadaye. Sawa?
Basi baadaye nakuletea mambo yako tupike hapa.
Yale mambo yetu ya nyama nini. Leo utapika ile kitchen and chips.
Usijali.
Ah, sawa sawa.
Ah, mzee wa kwangu.
Sawa. Unajua nuru zifanana hizi. Haya, mama, asante.
Haya mzee.
Nashiki ujanja ujanja, sinaelewa mambo yako.
Ndiyo, anaishi vizuri. Yaani hizo ndo zimeniweka mjini, ujanja wangu mimi ndio unanifanya mimi nakaa vizuri. Ndio nikasema basi hizi dili zako acha mimi nizipange kitaalamu, nizifanye kisayansi, nazitoa kwenye old version nazitia kwenye hizo new edition hizo.
Ndio. New edition.
Sasa nikasema shemegi bwana, huu mchongo acha niuandikie script vizuri. Sasa mimi nimeuandikia script vizuri huu mchongo na nikautayarisha nikauandaa vya kutosha.
Sio?
Sasa nikasema shemegi, huu mchongo tukiufanya utakuwa mchongo mwingine mkubwa sana.
Sasa ndio hivyo uweke mezani at least tujue tutafanya nini. Mimi nataka nsanue at least niishi poa bwana.